Vizuri, na tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wana Mbagala, wana Kizuiani, wana Temeke, sehemu mbalimbali wajitokeze kwa wingi kwenda. Kiingilio ni 5,000 kaka, sio 3,000 kama chakula cha mama ntilie, ni 5,000. 5,000 unaweza ukala sehemu kubwa.
Kuna VIP.
Ai, 5,000 hela kubwa. Na hela ya Kitanzania inaanzaga 5,000, sio 3,000. 3,000 ni kama tunamaliza
Kwa ile 3,000 sasa na bure tu ile.
sasa sana bure. Sasa hicho ni chakula cha mama, yani 3,000 unanunua chakula cha mama ntilie wa Uswahilini ndani ndani huko. Wale wanaokoroga juisi kwa miguu. Ndio unaweza ukapata thamani ya shilingi 3,000. Lakini
Mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi ambapo watu washakata tiketi?
kawaida wana Simba wanapokuwa na jambo lao, asilimia ni kubwa, mwitikio ni mkubwa kwa wana Simba. Sisi unajua tumeanza hamasa ni siku ya tatu leo nafikiri. Yes, tulikuwa na mechi Mwanza. Wao wameanza wana siku mbili, siku na mimi wiki.
Wiki inakatika.
Mpaka sasa hivi 3,000 imedoda. Yaani mpaka leo, leo ndio siku ya tukio. Leo ndio mechi. Na bado wako mtaani wanahamasisha watu wanunue tiketi za 3,000 3,000. Wao huoni kwamba kazini kuna kazi? Sasa nashangaa wale wako watatu, wako watano, timu yao iko watano. Wanafanya kazi gani? Yaani kazi yao wanaofanyaga ni nini? Yes, lakini sisi tuna jeshi la mtu mmoja na wahamasishaji kama sisi, lakini tunafanya kazi kubwa wa wana Simba. Na wana Simba ndo timu pekee katika nchi hii yenye utaratibu wa kwenda uwanjani. Simba Sports ndio timu pekee yenye mashabiki. Tulivyopewa ile tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maneno yalikuwa mengi, lakini wakaangalia sasa hivi wanavyotapatapa kutafuta watu kuingia uwanjani. Kaka, sisi wana Simba kuweka mechi bure ni dhambi. Yaani kama kuna swala ambalo viongozi wetu watakuja kutukosea kwenye maisha yetu ya mpira ni kuiweka mechi yetu bure. Wao tayari walishawaandalia mazingira mashabiki wao kwamba kila kitu kwao ni bure. Ona wanavyopata tabu. Lakini leo Simba Sports hata kama mechi bora uweke kiingilio shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 1,000, lakini mtu ametoa fedha yake. Wao wamezoea vya bure kaka. Kwa hiyo binafsi yangu mimi siku zote wanasema kisu cha ngariba kichinji kuku. Maswala ya jandoni yanaishia jandoni. Hii shughuli ya kujaza uwanja ni yetu sisi. Na ninakwambia kesho tunza hii clip. Kesho mageto ile fungulia mbwa wataifungua kesho. Hamna mtu ananunua tiketi, nani ataenda uwanjani?
Leo kesho?
Hivi ni leo?
Leo.
Ni leo
Wananichanganya.
Baadaye.
baadaye saa 10.
Sasa hivi saa 7 sasa hivi.
Ni swala la masaa. Kwa hiyo tutashuhudia vitu viwili. Uwanja kuwa tupu na watu kupigwa kama ngoma.
Pia kuelekea mechi ya kesho ni Simba ndo itakuwa mechi ya kwanza. Ndo hamasa ipo vipi kwa wachezaji ambao pia ndo itakuwa mechi ya kwanza, na pia ndo tuseme kwamba Simba ikimaliza kundi ikiwa kwanza ndo itakuwa ndo itapangiwa na timu ambayo kidogo itakuwa dhaifu kwenye kundi. Tumezoea Simba kuishia nafasi ya pili kwenye kundi. Kwa unafikiri msimu huu tunaweza kuongeza nani kundi?
Swala la Simba kuishia nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, sisi tulishaongozaga kundi klabu bingwa dhidi ya Al Ahly akiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo binafsi swala la sisi kuangalia namna ambavyo sisi kwanza shirikisho ndio inanoga sasa hivi. Na hakuna timu dhaifu shirikisho. Hiyo kauli naomba uifute. Shirikisho kuna timu na ndio kafu ndio sehemu ambayo wanaiangalia kuliko sehemu nyingine yoyote. Unanielewa? Hii ya leo ni utangulizi tu. Kesho ni kupiga kula na kwenda kuwala. Hivi tunacheza na timu gani sisi?
Bravos.
Bravos. Hiyo timu hata ukipangwa wewe kaka unacheza. Yaani kundi letu sisi hata kocha awe Mangungu tunatoboa.
Acha masiara bwana.
Mama yangu mwanamke anakuambia hata kocha awe Mangungu tunashika nafasi ya kwanza.
Unajua Bravos wamekaa wiki nzima kule kwa hataki kuja Dar es Salaam, leo nakuja Dar es Salaam.
Ndio wamefika.
Ndio wamefika, wanafika baadaye.
Hao wadanganywa vibaya hao. Wenzao huwa wanawahi na wenzao huwa wanakuja na mabegi full package, wao hawajakuja na mapipa.
Hiyo bado hajashuka bado.
Kaka, kundi la Simba. Sasa of course mechi itakuwa ngumu ya ushindani kwa sababu tunacheza pia na timu ambayo ipo shirikisho. Lakini nakuhakikishia na nakwambia kundi la Simba ambalo amepangiwa, kaka, hata wewe ukiwa kocha tunatoboa. Yaani achana na Mangungu, Mangungu ni mbali sana, hata wewe ukiwa kocha tunatoboa. Sasa mimi mwenyewe hata nikisimama namba 9 pale nimweke nje Ateba, mimi nakaa namba 9 na naweka kambani, hati kinapiga. Sijui.
Tutegemee ushindi wa goli ngapi?
Haya sawa.
Sio mchekea kaka. Shida ni kwamba wamekutana na timu kubwa. Mimi mwenyewe naweza nikacha. Sio mimi, wewe mwenyewe unaweza. Yaani pale sababu panaweza pasiwe na watu. Yaani mechi tunaweza tukacheza mashabiki na tukatoboa. Ni vile haturuhusiwi.
King, unataka kutuambia kesho Ateba anaweza kupiga hat-trick?
Yes, inawezekana. Kwani siwezekane? Usiseme tu Ateba, sema Cristiano Ronaldo Ateba.
Ronaldo tena?
Uone kwamba pale mbele pana Ronaldo?
Ronaldo simjua awali.
Kwa hiyo unabishana na jina la mtu.
Cristiano, malizia Cristiano Ronaldo. Hiyo hajaiweka tu kwa ajili ya kufupisha jina.
Kwa ile ameweka tu automatic Ronaldo.
Yaani hilo ameifupisha tu. Ila ni Cristiano Messi Ateba. Yaani yule ni mchanganyiko wa vitu vitatu, combine tatu za mastaa wakubwa barani duniani. Alafu unakuja kumweka kwa mtu mmoja. Kaka bara lake zito. Yaani yule Ateba kumkaba, unaweza kumkaba namna kumkaba Ateba ni namna ambavyo yule beki wa Pamba alimkaba. Aliona akamkumbatia, akamvuta, akamdondosha. Lakini tuende kichwa kichwa ule unamweza wapi kaka lile jini? Lile ule mzuka yule. Uliza swali kaka.
Mziwanda, mara mwisho Al Hilal kucheza na Simba tulishuhudia katika uwanja wa Kirafiki ulikuwa katika, lakini leo hii wanaenda kucheza dhidi ya Young Africans.
Mechi ya kirafiki ile.
Pengine labda ule mfupa ambao nyinyi mliouacha mnaona
Wale walikuja kwenye mechi ya kirafiki kaka, elewa neno urafiki. Kwani urafiki ni vita ndugu yangu? Mbona unashindwa kuelewa? Walikuja kwenye mechi ya kirafiki tukacheza kirafiki. Na ni marafiki zetu na leo tutawasupport. Ni marafiki zetu, elewa neno, ni marafiki zetu sisi wana Simba Sports. Kwa hiyo leo tutakuwa upande wao kuwasupport. Sisi tulicheza mechi tu ya kawaida. Ya kuwasupport, ya kufanya mazoezi. Haikuwa mechi ile tafuta. Sasa Hilali tucheze tafuta tafuta anatoka yule kwa mnyama. Sisi leo tuna kaka, tulicheza na Al Hilal, sisi tushia kucheza nao nyuma mwiko mechi ya kirafiki lini? Tumecheza na Al Hilal mechi ya kirafiki. Kwa hiyo leo tunawasupport marafiki zetu, kwani kuna ubaya, kuna shido mahali?
Swala la uzalendo kwenu nyinyi.
Uzalendo gani kaka wewe? Hebu acheni mambo yenu bwana wewe.
Sisi tulitarajia kwamba nyie sasa mtakuwa pale Mkapa mnawapa uzalendo, uzalendo mnaonyesha.
Wewe sio kweli. Kila mtu apambane na shughuli yake.
Na rais tumemsikia akizungumzia kwamba ni uzalendo wa timu zote mbili.
Wewe usinigombanishe na rais sasa.
Sijagombanisha.
Yaani huko rais mweke pembeni. Ahusiki. Hii sikiliza, kila mtu ana shughuli yake.
Na si ndio uzalendo nataka?
Sawa sawa.